Jambo mwanafunzi, karibu sana katika somo letu la leo la Kiswahili. Mimi ni mwalimu wako Rehema. Leo tunaangalia mazungumzo ya miktadha rasmi. Kwani ni vipi tunapaswa kuongea au kuzungumza lugha ambayo tunafaa kutumia tukiwa katika miktadha mbalimbali. Kwanza kabisa ningependa tuanze na mifano ya miktadha ambayo tutaweza kutumia lugha ambayo ni ya adabu. Mfano wa kwanza, ningependa tujue kwamba ofisini ni muktadha rasmi. Kisha kuna hospitalini, mahakamani, bungeni ama katika bunge na kadhalika. Siku ya leo tutazungumzia miktadha hizi nne: ofisini, hospitalini, mahakamani na bungeni. Kwanza ningependa tujikumbushe au tujue ofisini ni wapi? Ofisini ni mahali ambapo kazi hufanyika. Mahali ambapo watu wanajikusanya kufanya kazi panaitwa ofisini. Kisha tunayo mfano wa pili, hospitalini. Hospitalini ni mahali ambapo wagonjwa huenda kupata matibabu. Wagonjwa huenda kutibiwa mahali ambapo panaitwa hospitalini. Kunayo mahakamani. Mahakamani ni mahali ambapo kesi na mashtaka mbalimbali huamuliwa. Kukiwa na kesi au shtaka lolote, basi litaamuliwa pale mahakamani. Kisha kuna bungeni. Bungeni ni mahali ambapo sheria hutungwa. Sheria zinaweza kuwekwa katika mikakati mbalimbali pale bungeni. Kwa hivyo, katika miktadha hizi kunayo lugha ya adabu na heshima ambayo tunapaswa kutumia. Tunafaa kutumia lugha hii katika mahali hapa ofisini, hospitalini, mahakamani na bungeni. Kwa hivyo ningependa tujijulishe ni lugha gani ambayo tunapaswa kutumia tunapokuwa hospitalini, tunapokuwa ofisini, mahakamani ama bungeni. Lugha au lugha ya heshima ambayo ni ya kwanza kabisa ni salamu ambazo tunalo ama tunayo salamu ya hujambo. Hujambo ni salamu na pia ni lugha ya heshima na adabu ambayo utaweza kutumia katika miktadha ambazo tumetaja hapo awali. Kisha tuna lugha ambayo inatuonyesha ama inatufunza kuwa kusema asante. Tuwe wepesi wa kusema asante katika miktadha rasmi. Nashukuru. Nashukuru ni lugha ya heshima na adabu unapotumia katika miktadha. Naomba. Naomba. Pole. Niwie radhi. Nisamehe au samahani. Basi mpenzi mwanafunzi, lugha hii inapaswa kutumika katika miktadha ili uweze kuhudumiwa kwa ile njia ya heshima, ili uweze kuwa mwanafunzi mwenye heshima au mtu ambaye una heshima, unajiheshimu, ili upate pia kuheshimiwa. Kwa hivyo unatumia lugha hii. Ningependa tujikumbushe kwanza ya kwanza, hujambo, Asante, nashukuru, naomba, pole, niwie radhi na samahani. Kwani maneno haya ni maneno ya heshima na adabu ambayo ukitumia pale katika muktadha wako ama mahali ambapo umeenda kupata usaidizi, utaweza kupata usaidizi wako kwa haraka kwa sababu ya ile heshima ambayo umeweza kuonyesha kwa kutumia lugha hii ya Kiswahili. Asante.